So watu wengine, especially community,
Christine Wang'ombe ni mwanamke mwenye umri wa miaka 49, mama wa watoto wawili na ameishi na ugonjwa wa figo kufeli kwa zaidi ya miaka 10.
na si mimi peke yangu napitia ile hali ya kimawazo, ni watu wengi na wengi wameenda, wenzetu wengine tumeenda kuzika, na si rahisi manake unaanza kufikiria sasa ni chakula nitanunua, hii special diet yangu, ni watoto nitalisha, ni watoto wataenda shule ama ni ugonjwa. Sema sijui Himalaya tea, salt, sijui nini. I want to bring it now. Salt is salt.
Kama ilivyo katika visa vingi vya maradhi haya, haikubainika haraka kwamba ana tatizo hili, ila baada ya vipimo kadhaa na kubaini kuwa ni mgonjwa, ndipo akachukua hatua ya kusaka tiba, ila kama anavyokiri haikuwa rahisi kwake kukubali ukweli kuhusu ugonjwa huu.
Nikaona tu sasa this is a death penalty. Nikaenda into denial na nikanyamaza na hiyo ikaisha hivyo. So for me I stayed in that condition. Now that was around July. Nikakaa July, August, September, hakuna kitu inafanyika. Ikifika September, kumbuka bado ninaenda kazi because now with the non-governmental organizations, most of them ni za wazungu, them they believe on output. So hakuna wakati nitaambia mtu niko sick leave, niko kwa nyumba, they will just replace me and have somebody else mwenye atapeana kazi. So for me ilibidi tu nijikokote because number one, I need this job. And sasa nimejipata niko na chronic condition yenye itahitaji pesa nyingi na nikikaa kwa nyumba sita manage.
Japo Kenya imepiga hatua katika zoezi la kupandikiza figo, kikwazo kinasalia katika utaratibu wa kufanya vipimo ili kubaini watu wenye seli zinazofanya na pia ukosefu wa uhamasisho katika jamii ambao umepelekea watu wengi kutopata huduma hii.
Kupachikwa figo, changamoto kubwa inakuwa ni kupata right donor, apart from changamoto la kupata pesa. Na hii ni kulingana na inaitwa matching. Tunaweza jaribu kumatch na wakati mwingi inakuwa ngumu kupata ule donor mwenye ni anaingiana kabisa na figo yako.
Katika maadhimisho ya siku ya figo duniani yenye kauli mbiu afya ya figo kwa wote, madaktari wanashauri kufanya vipimo vya mara kwa mara hasa pale unapohisi mabadiliko kwenye mwili wako.
Dalili za matatizo ya figo ama ugonjwa wa figo, zile zinafanyika kwa kawaida ni mgonjwa anajipata anafura miguu, asubuhi umeamka umefura uso, ambayo mchana inakuwa sawa, unapata unachoka sana, unapata wengine wana shida ya damu, unapata damu inaenda chini kwa mwili. Wengine ikienda sana, unaweza pia kuwa na shida inafikia kwa ubongo.
Ouma aidha anapendekeza kuelimisha jamii kuhusu kupiga vita unyanyapaa hasa kwa wagonjwa na pia kupiga dhana potofu kuhusiana na maradhi ya figo.
Ima ni kupandikiza figo mpya au kufanyiwa zoezi la kusafisha figo zako mara kadhaa kwa wiki, madaktari wanahoji kufuata utaratibu wa kumeza dawa jinsi ulivyoagiziwa na daktari au pia kufuata lishe bora jinsi ulivyoagiziwa na daktari wako ni muhimu kwa yoyote yule aliye na tatizo la figo. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.